Msikilizaji mpenzi tena wa redio hii unayoipenda, wewe ambaye Mungu amepatia fursa ya kujua ukweli ambao aliutolea watoto wake katika siku zilizopita, anaendelea kukupatia neema pamoja nami ili tupate kuwa hai, tusikose kujua siri za ufalme wa mbinguni. Tunazo sababu zote za kumtukuza na kuendelea kulisifu jina lake. Siku ya leo tena inakuwa ni siku ya 10 ambamo tumekubali kukutana tena pamoja kwa hii miadi yetu mimi na wewe, rendezvous yetu tulio nayo mimi na wewe katika safari yetu tumeianza, ambayo ni ya miezi miwili, na leo tayari tunakuwa kwa siku 10, na hizo siku 10 ninaamini ya kwamba siku leo ya 10 itatupatia tena picha mpya kulingana na vile ambavyo tunakuwa tukivisikia katika redio hii ambayo inaendelea kutupatia matumaini. Unakuwa tena na mtumishi wako msaada wa Merimeri Decor toka kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni, tukikutana sote katika somo la leo ambalo kabla ya kulifahamu nitakumbusha ya kwamba jana tulijifunza usiku mzima wa simba kufunga chakula, na tuliona ya kwamba simba zimeachwa bila kula kwa ajili ya kukusudia kwamba Danieli apate kufa. Lakini cha kushangaza ni kwamba tulikuta urafiki ambao ulikuwa kati ya simba na Danieli, kwa sababu simba walimuona Danieli kama kitu kingine tofauti na kitoweo, kwa sababu walifikiria kwamba watapata chakula, watamuona Danieli kama chakula. Lakini kwa sababu Mungu alituma malaika wake ili aje kuzungumza na Danieli na kumpatia matumaini, usiku wote mzima Danieli alikuwa katika furaha akiwa na mgeni wa mbinguni, mgeni ambaye wengine walimtafuta wakamkosa. Mfalme alikuwa yeye katika ikulu akiteseka katika pale yake ambayo ni ikulu, ni kusema jumba la kifalme, na huko anateseka na mawazo, hakulala, alikosa usingizi, akashindwa kula, akakataa hata kupokea waimbaji wa kumpigia mziki. Lakini Danieli yeye alionyesha kwamba yuko katika raha kiasi kwamba asubuhi mfalme Dario alipotokea akamkuta yuko hai. Na matokeo ya ule uongo ambao wale watu walimtengenezea, hizo njama ambazo hao maadui zake walimfanyizia, matokeo yake tulione ya kwamba ni wao ndio waliotupwa ndani ya ile tundu la simba, na simba hawakungojea, walikuwa wangali angani, wakawatafuna, ni mifupa yao iliyofika chini. Sasa siku ya leo somo letu la 10 linasema Danieli aonyeshwa tawala za dunia. Danieli aonyeshwa tawala za dunia. Kumbuka ya kwamba Danieli baada ya kuonyeshwa ndoto ile ya mfalme Nebukadneza, ile ambayo ilionekana katika Danieli sura ya 2, kulikuwa kumepita miaka 50, 50, ndipo Danieli akaweza kuonyeshwa hii ndoto nyingine, na ilikuwa ni katika mwaka 553, yaani 553 kabla ya Kristo, mwaka wa kwanza wa kutawala kwake Belshaza na Nabonide ambaye ni baba yake. Tuliona hapo mbeleni ya kwamba walikuwa wanatawala wote, lakini aliyekuwa anajulikana ni Nabonide, kiasi kwamba alikuwa anamwachia wakati fulani fulani tu naye atawale. Mungu alimuonyesha mambo yatakayotokea katika siku za mwisho yanayofanana na yale ambayo aliona katika maono ya Danieli sura ya 2. Na Mungu anaporudia ndoto mara pili, ukumbuke ya kwamba wanasemaka la repetition est la mère de la science. Kurudia rudia ni kanuni nzuri ya uelewa. Danieli sura ya 2 ilijihusisha na falme zitakazotawala dunia kisiasa, lakini Danieli sura ya 7 itahusika na mamlaka yale yale, lakini kiroho, inayoendeshwa katika vita kubwa ulimwenguni zaidi. Danieli sura ya 7 ni sehemu ya kitabu cha umuhimu sana hiki cha unabii, inakuwa na mamlaka makubwa, na humo katika Danieli sura ya 7 muna kweli za muhimu na za kushangaza kwa ajili ya wakati wetu huu tunaoishi. Ndiyo maana tutatembea nayo pole pole, utashangaa. Yaani Danieli sura ya 7 yenyewe inaweza fikia hatua ya kuchukua zaidi ya siku 4 au itachukua siku 4. Usishangae, kwa sababu tunataka twende nayo pole pole, ili kila mtu kile ambacho angelikuwa hajakielewa vizuri apate kukielewa sawasawa na jinsi Mungu alivyotaka tukielewe.
Hata kama binadamu sisi si wakamilifu, lakini afadhali tufikie hatua fulani ya uelewa. Ndiyo maana wakati huu tutaanza tu na sura ya 7 mstari wa kwanza peke yake. Yaani leo tutajifunza tu Danieli sura ya 7 na aya ya kwanza, mstari wa kwanza. Acha niisome utasikia inasemaje. Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake. Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo. Unajua, Danieli aliona ndoto na hayo maono ya hiyo ndoto akayaandika. Hapo tu ndipo tutasimamia leo. Kwa nini Danieli aone ndoto? Mbona wakati ambapo mfalme Belshaza mkono uliandika kwenye ukuta, Danieli alipokuja kumwelezea hakuuliza ndoto, hakupata ndoto. Na hiyo ndoto aliiona hapo mbeleni ilikuwa ni mfalme Nebukadneza ndiye aliyeiona, naye pia Mungu akamujulisha nayo. Lakini kwa nini hapa kuna ndoto? Ndoto ilikuwa na maana gani? Mungu aliwaambia Waisraeli katika kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wake ni wa 6, nayo inasema, kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Ni kweli ya kwamba Mungu aliwaambia Waisraeli kama nabii yuko katikati yao, Mungu atasema naye katika maono, atajifunua naye katika ndoto. Na kweli tunaona ushahidi kwa watu wengi Mungu aliyowazungumzia kwa njia ya ndoto, hata kama hawakuwa manabii, na hata wengine walikuwa hata ni watenda dhambi, hawajulikani, si watumishi wa Mungu. Lakini ikiwa Mungu aliona kuwa ni lazima, sherti aliongea nao kwa njia ya ndoto. Kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 na 15. Ayubu 33, Ayubu 33 mstari wa 14 na wa 15 inasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani. Ninarudia, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani. Kumbe Mungu anaweza kuzungumza na wewe kwa njia ya ndoto. Katika usingizi mzito unaona Mungu anazungumza na wewe. Soma aya zifuatazo miongoni mwa nyingi ambazo zinakuwa katika Biblia zinazozungumza juu ya ndoto, lakini sisi tunachukua tu hizi chache ili tuweze kuona namna gani Mungu alizungumza na watu wake kwa njia ya ndoto. Hiyo ni ya Mungu tangu zamani. Na unajua kuna watu wengi, kama vile ninavyoendelea kunena, watu wengi ambao wanapingana na maandiko matakatifu, wanapinga Biblia. Mfanye angalisho sana wakati ambapo unapingana na Biblia. Mambo yote yaliyoandikwa ndani yanakuwa yakitimilika moja baada ya nyingine kwa wale watu wanaokuwa na neema hiyo. Mwanzo sura ya 20 mstari wa kwanza hadi 6. Mwanzo sura ya kwanza ya 20 mstari wa kwanza hadi 6 inasema, Ibrahimu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa kati ya Kadeshi na Shuri, naye akatembea katika Gerari. Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu wakamtoa Sara. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mkewe mtu. Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia. Akasema, E Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki? Je, hakuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu? Na mwanamke mwenyewe naye alisema huyu ni ndugu yangu. Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi. Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba Kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikakuzuia usinitende dhambi. Kwa hiyo sikukuacha umguse. Huyu ni mfalme mpagani Abimeleki, lakini Mungu amezungumza naye kwa njia ya ndoto, asije akamgusa mke wa mtu wa Mungu na kumkosea Mungu. Si unaona ya kwamba hiyo ilikuwa ni ndoto, lakini yenye maana na imemuokoa. Angalia kisa kingine, Mwanzo sura ya 28 mstari wa 12 hadi 22. Hapo utakuta ndoto ya Yakobo. Sitaweza kusoma yote moja kwa moja, lakini nitakusomea mwanzo na nitasoma baadaye kwa mwisho. Sura yake ni ya 28 mstari wa 12 hadi 22. 28 mstari wa 12 hadi 22 inasema hivi: Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana anasimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Nitaendelea sasa nifike mstari wa 18 hadi mstari wa 22. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema akalitwaa lile jiwe. Akaondoka asubuhi na mapema akalitwaa lile jiwe alilouliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Yakobo anafanya nadhiri, anatoa nadhiri kwa sababu ameona kitu katika ndoto. Ni ndoto tu, lakini ambayo imetimilika. Na ile ndoto ambayo imetimilika, utaona namna gani Yakobo ilitimilika na kukakuwa nini. Yakobo huyo tunampata katika kitabu cha Mwanzo sura ya 31, 31, mstari wa 11 na mstari wa 13. Inasema 31 au sura yake ni ya 31 mstari wa 11 na wa 13 inasema, na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo, nikasema mimi hapa. Mstari wa 13, mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka toka katika nchi hii urudi mpaka nchi ile uliozaliwa. Unaona ya kwamba aliona katika ndoto malaika wakipanda na kushuka, na alipoamka akaona hii ndoto nayoipata na namna nilivyoona hapa ni mlango wa mbinguni. Ndivyo alivyopaita. Na akakamata jiwe akaliweka mafuta. Siku zimepita, miaka imepita, lakini Mungu akamtokea tena katika ndoto na akakumbusha hiyo hiyo ndoto ingine. Na akamwambia, mimi ndiye Mungu ule wa Betheli, kule ambako ulipanga jina Betheli, sasa ni mimi Mungu wa huko. Kumbuka pale ambapo ulimwanga mafuta juu ya jiwe. Sasa ondoka, sasa unaweza kurudi. Hiyo ni kazi ya ndoto. Mungu anazungumza tu na watu katika nini? Katika ndoto. Angalia Mwanzo sura ya 31 tena mstari wa 20 hadi 24. 31 mstari wa 20 hadi 24 inasema hivi: Yakobo akamhadaa Labani Mshami kwa kuwa hakumwambia ya kwamba anakimbia. Basi akakimbia yeye na yote aliyokuwa nayo, akaondoka, akauvuka mto, akaelekeza uso wake kwenda mlima wa Gileadi. Hata siku ya tatu Labani akaambiwa ya kwamba Yakobo amekimbia. Akatwaa ndugu zake pamoja naye, akamfuata mwendo wa siku 7, akampata katika mlima wa Gileadi. Mnakumbuka ya kwamba Yakobo alikuwa ni Labani alikuwa ni mpagani, ni mwabudu sanamu. Lakini angalia mstari wa 24. Mungu akamjia Labani Mshami katika ndoto ya usiku, akamwambia, Ujihadhari usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Tunajifunza hili kwa sababu gani? Mungu anaweza kutumia ndoto ili akuzungumzie. Lakini hapa utaendelea kufuata somo hili, ni kwamba ndoto ambalo unaweza kuipata si kwamba kila ndoto inamaanisha ni Mungu aliituma na anatamani kukuambia chochote katika ndoto. Unifate tu vizuri, kwa sababu leo watu wengi wanakuwa na matatizo haya. Ndiyo maana tunakaza, tunasimamia kwanza kwa huu mstari wa kwanza. Yeye Danieli akaona nini? Akaona ndoto. Kwa nini? Kitabu cha Mathayo sura yake ni ya kwanza. Hapo tulikuwa tunasoma katika Agano la Kale, tuko katika Agano Jipya. Mathayo sura yake ni ya kwanza mstari wa 18 hadi 20. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 20 ni habari mnayoijua, lakini acha tuirejelee ili mpate kujua kama Mungu hata katika Agano Jipya aliendelea kuzungumza na watu wake kwa njia ya ndoto. 18 hadi 20, kitabu cha Mathayo sura ya kwanza. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mmewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sijui kama unaelewa hayo. Katika ndoto. Yaani hii ni mariage ya kwanza ambayo imeunganishwa ndotoni. Mariage ya kwanza, harusi ya kwanza ambayo Mungu anaunganisha katika ndoto. Yusufu, usikatae, usipime kuacha kumkamata Mariamu, sababu hii mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa Yusufu kwa kuwa alikuwa ni mwenye haki na mwenye kumcha Mungu, Roho wa Mungu alikuwa pamoja naye, alitambua ya kwamba ndoto hii inatoka kwa Mungu na akamchukua bila hata wasiwasi. Angalia, kuna kitu kingine ambacho utakisoma sura ya pili mstari wa 7 hadi wa 12, utakuta kisa kingine pale. Acha niende haraka, unakifahamu. Ni mamajusi ambao walikuja kumuona mtoto ambaye anazaliwa Yesu. Ninasema ni Mathayo sura ya pili mstari wa 7 hadi wa 12. Walifika kwa Herode. Herode alikuwa hajui kama Yesu anazaliwa, lakini walipomuuliza alitaka wao waende na watakaporudia wampatie sasa habari. Lakini lengo lake ilikuwa ni kwamba akijua mahali mtoto Yesu alipo apate kumuua. Na Mungu anajua mawazo yetu, si binadamu. Mungu yeye akatangulia katika ndoto, akaenda kuwaonya wale mamajusi. Hapo acha nisome hapo, mstari wake ni wa 12. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Yaani Mungu hata aliongea na wale wenyeji wa mashariki, Waarabu waliotoka upande wa Arabuni, wanakuja kumuona Yesu mtoto aliyezaliwa. Hata kama wao walikuwa si Waebrania, lakini walikuja kumwabudu mfalme wa wafalme, kwa sababu alijua ya kwamba hata kama anazaliwa Uyahudi atakuwa ni wokovu kwa ulimwengu. Mungu aliwaonya nao katika ndoto. Angalia mtu mwingine ambaye ni mpagani, lakini alionywa katika ndoto. Pilato alipoanza kumhukumu Yesu, mkewe alikuja na kumwambia ya kwamba amepata ndoto. Hey. Kumbe unaweza kuwa mwenyewe unafikiria ya kwamba kwa sababu wewe si fulani. Mungu anaweza kutumia hata yule ambaye si wake, anaweza kuzungumza na hata yule ambaye si wake, kwa sababu wote ni viumbe wake. Mathayo 27 mstari wa 19, 27:19 inasema, na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, huyo ni Pilato, mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Pilato angefuata onyo hili la mkewe, hangefikia hatua ya kuweza kumtoa Yesu. Lakini kwa sababu hakujali maonyo ya mkewe, ijapokuwa mkewe alionywa katika ndoto, Basi alifanya kama alivyotaka. Lakini nataka nikupe pia tahadhari mahali hapa, kwani kuna wengi ambao wamekuwa na kawaida ya kubuni ndoto na kuzileta mbele ya watu eti wameambiwa na Mungu hivi na vile, na Mungu wa watu hakusema chochote. Na ndiyo maana tunakawia kwa somo hili ili muelewe ya kwamba Danieli hakuwa anajitungia ndoto. Danieli alichunga mpaka miaka 50 zimepita, Mungu akamwonyesha ndoto. Na tuliona ya kwamba amefanya kazi zingine kubwa na ameonyesha mambo mengine kubwa baada ya kuondolewa katika tundu la simba. Lakini hii njozi aliona kabla hata ya kuingia katika tundu la simba, lakini alikuwa yeye mwenyewe hakuielezea mtu, bali aliiandika. Ndivyo tulivyosoma ya kwamba aliiandika, na kwa kuiandika ndiyo maana tumeipata. Ezekieli sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 7. Tahadhari iko hapa. Tutasoma mashairi kama manne ya kuonyesha tahadhari. Ezekieli sura ya 13 mstari wa kwanza hadi 7 inasema, kisha neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, tabiri juu ya manabii wa Israeli wanaotabiri, uwaambie wanaotabiri kwa mioyo yao wenyewe, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu asema hivi, ole wao manabii wajinga wanaoifuata roho yao wenyewe, wala hawakuona neno lolote. E Israeli, manabii wako wamekuwa kama mbweha mahali palipo ukiwa, hamkupanda kwenda mahali palipobomolewa, wala hamkuitengenezea nyumba ya Israeli boma, wapate kusimama vitani katika siku ya Bwana. Wameona ubatili na ujinga wa uongo hao wasemao, Bwana asema hivi, lakini Bwana hakuwatuma, nao wamewatumainisha watu ya kuwa neno lile litatimizwa. Je, hamukuona maono ya bure? Hamukunena mabashiri ya uongo? Ninyi mwasema Bwana asema, ila mimi sikusema neno. Jambo hili inaomba mulielewe. Leo hii watu wengi wamepotoka, wamepotoshwa na manabii ambao wanakuja eti wao ni waotaji wa ndoto, wao ni waonaji, kiasi kwamba Mungu amewanyima hata maono, wanayabuni, wanayatunga. Na ikiwa wanayatunga, Mungu amewapatia mashairi haya ili mpate kujua ya kwamba kuna watunzi wengi wa ndoto siku hizi, na msiseme ya kwamba redio hii ambayo inawaletea matumaini haikuwaambia chochote. Kitabu cha Yeremia, tafadhali cha Zekaria. Zekaria sura yake ni ya 10 mstari wa 2. Zakaria sura ya 10 mstari wa 2 inasema hivi: kwa maana vinyago vimenena maneno ya ubatili, nao waaguzi wameona uongo, nao wameleta habari za ndoto za uongo, wafariji bure. Kwa sababu hiyo wameenda zao kama kondoo wateswa kwa sababu hapana mchungaji. Mungu anahuzunika sana watu ambao wanawapatia watu matumaini katika maneno ya uongo, wanatunga ndoto za uongo na wanafariji watu bure. Utaona mtu anasema nilionyeshwa na Mungu, nililota hivi na hivi juu yako, mpaka watu wameanza kuwa na hiyo tabia ya kujifanya mjakazi, kujifanya muonaji, kujifanya mtumishi wa Mungu kwa njia ya ndoto za kutengeneza. Kwa njia ya, ninakumbuka kijana mmoja ambaye nilimbatiza mwaka wa 2013 ambaye alitoka katika kanisa fulani ambalo sitawaambia, wanazoea sana kutabiri tabiri. Alipotoka walimtabiria eti mwaka huu wa 2013 hautamalizika na haujafariki. Lakini leo kijana anaendelea kula mboga, kijana anaendelea kula ugali. Yaani watu wanabuni ndoto na mambo ya uongo ya kutisha watu ili watu waweze kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu, huku wakifikiri ya kwamba kwa kuwaogopesha wanaweza kufanya kwamba wao wawe vibaraka wao au wawe mateka wao. Lakini Mungu ametuonya na inabidi tuizingatie maonyo hayo. Enda tena kwa Yeremia 27. Yeremia 27 mstari wa 19. Yeremia si 27 tafadhali, nisiwe nimekupoteza. Ni Yeremia 23, 23 mstari wa 30 hadi 32.
Yeremia 23 mstari wa 30 hadi 32. Hapo ndipo sasa tupo. 23 30 hadi 32 nayo inasema hivi: basi kwa sababu hiyo mimi ni juu ya manabii hao, asema Bwana, wanaompokonya kila mtu jirani yake maneno yangu. Yaani maneno, mtu wa Mungu pale angesikia maneno ya Mungu, wanayapokonya, wanatia maneno yao. Tazama mimi ni juu ya manabii, asema Bwana, wanaotumia ndimi zao na kusema yeye asema. Wale wenyewe wanazoeaka kusema yeye asema, yaani Bwana anasema. Wasikilize maneno haya yanasema, tazama mimi ni juu ya hao wanaotabiri ndoto za uongo, asema Bwana, na kuzisema na kuwakosesha watu wangu kwa uongo wao na kwa majivuno yao ya upuzi. Lakini mimi sikuwatuma wala sikuwapa amri wala hawatafaidia watu hawa hata kidogo, asema Bwana. Hayo zile ni aya ambazo zinaonyesha wazi ya kwamba usifikiri ya kwamba kwa kuwa Danieli aliota ndoto maana yake kila mtu anaweza kuleta ndoto. Kwa kuwa Danieli alipewa ndoto na Mungu, ni kwamba kila mtu ambaye anapewa ndoto hutoka kwa Mungu. Hiyo ndoto hiyo si kwamba kila ndoto inatoka kwa Mungu. Hata kuna wengine ambao wanafikiri ya kwamba wakipata tu ndoto inabidi ipewe matafsiri. Utaona tu mtu anasogelea mchungaji, niliota hivi, je, unaweza kunifasiria? Mwingine anasogelea mwenzake, mimi niliota hivi. Si kila ndoto ambayo inastahili kupata matafsiri. Kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 3 inasema, kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Ndoto huja kwa ajili ya shughuli nyingi. Ndoto inaweza kuja kwa sababu ya shughuli nyingi. Ulishinda mchana mzima uko nazunguka zunguka kutafuta chakula unakikosa, unajiuliza utafanyaje, unafika nyumbani umelala. Sasa usiku unaanza kuota ndoto nzuri, unakula ugali, nyama ziko pale, wali, maharage, mboga, unafurahi. Asubuhi unapoamka kumbe ni ndoto. Hasira hiyo ndoto si kwamba Mungu anakuonyesha eti utapata. Hiyo ni kwa sababu ulishinda katika shughuli hiyo. Utakuta makahaba wanakuwa wakiota tu wanaume. Wanaume wenye kufatafata wanawake wanakuwa tu hata analala kwenye kitanda na mke wake, utashangaa analalamika na kuota sauti ya makahaba wake, majina ya makahaba wake. Ni ndoto zenye kwa sababu ndizo shughuli unazoshinda ndani. Maaskari wote wanakuwa wakiota mambo ya vita tu, sababu hiyo ndiyo shughuli zao. Utakuta watu ambao wanazoea kufanya uchuuzi, utakuta hata katika ndoto anasema hapana, haikuwa saa dolari, ile ilikuwa saa disi, mpe tena, kumbuka nilihesabu vizuri. Usifikirie kwamba atazipata. Ni ndio shughuli aliishinda ndani. Sasa ndoto yenye maana iliyotolewa na Mungu sherti ipate kutimilika. Hilo si kwamba kwa sababu inatimilika pale pale imekuwa ya Mungu, lakini elewa ya kwamba ya Mungu kwanza inatimilika. Yaani hiyo ni alama ya kwanza ya kuonyesha ndoto ambayo Mungu ameipatia mtu wake, ndoto ambayo inatumwa na Mungu. Mwanzo 37, twende hapo. Mwanzo sura ya 37 mstari wake ni wa 5 hadi 11. Mwanzo sura ya 37 mstari wa 5 hadi 11 inasema hivi: Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhali sikieni ndoto hii, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikauzunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia.
Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, wakamchukia, wakamwonea wivu. Bali baba yake akalihifadhi neno hili. Mwangalie mtu mwenye na akili. Hakulitangaza tangaza, lakini akalihifadhi, yaani akaliweka moyoni. Tuangalie sasa kama lilitimilika. Mwanzo 42 mstari wa 5 hadi 9. Hapo tunaanza angalia, tuko kwenye neno linalosema ndoto yenye maana iliyotumwa na Mungu sharti itimilike. Mwanzo 42 mstari wa 5 hadi 9 nayo inasema, wana wa Israeli wakaja wanunue chakula miongoni mwao waliokuja, kwa kuwa kulikuwa na njaa katika nchi ya Kanaani. Naye Yusufu alikuwa ni liwali juu ya nchi, ndiye aliyewauzia watu wote wa nchi. Nao ndugu zake Yusufu wakaja wakainama kifudifudi mbele yake. Yusufu akawaona nduguze akawatambua, lakini alijifanya kama mgeni wao. Akasema nao kwa maneno makali, akawaambia, mumetoka wapi ninyi? Wakasema, tumetoka nchi ya Kanaani, tumetoka nchi ya Kanaani ili tununue chakula. Yusufu akawatambua nduguze, bali wao hawakumtambua yeye. Yusufu akazikumbuka zile ndoto alizowaotea, akawaambia, wapelelezi ninyi, mumekuja ili muone utupu wa nchi. Akaanza kuwadhihaki. Unaona ya kwamba ndoto ya Yusufu ilitimilika, na hii ilionyesha wazi ya kwamba ndoto hii ilitoka kwa Mungu na ndiyo maana ikatimilika. Na unaona ya kwamba hapa mbeleni tutatambua ya kwamba kwa nini ndoto hizi zilikuwa zinatimilika. Si kwa sababu inaomba tu ndoto itimilike, hapana. Hata hivyo, yafaa kuzingatia kwamba leo kuna hatari kubwa katika ulimwengu wa dini, kwa kuwa Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 inasema Mungu ataruhusu kwamba siku za mwisho watu watapata ndoto. Ngoja tusome hiyo shairi. Na watu wanakuwa wakiitembelea kama fimbo. Matendo ya Mitume 2:17 inasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwangia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Sasa inasema kweli ndoto zitakuweko. Watu wanataka sasa kusikia kila siku, wapate ndoto, wapate matabiri na historia za kubuni zinazoitwa leo eti ndio ushuhuda, hasa ikiwa yale yaliyonenwa yanatimia. Lakini Biblia yaonyesha hatari iliyoko katika ndoto zile hata ambazo zinatimia. Unaweza kumwona mtu anakueleza ndoto na hiyo ndoto inatimia. Hiyo isikuambie ya kwamba kweli pale pale amekuwa mtu wa Mungu. Kumbuka ya kwamba shetani baada ya kujua ya kwamba Mungu anasema hiki, naye anatengeneza kingine kinachofanana na kile cha Mungu ili akuletee na kukuingiza katika uvurugu. Unaingia katika confusion na hautajua ukweli ni upi. Acha tusome pamoja na wewe Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 13. Uangalie kile Mungu anachotuambia. Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza hadi 5 inasema, kukizuka katikati yako nabii au muotaji wa ndoto akikuletea ishara au ajabu, na ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokukwambia, akisema na tuifuate miungu mingine usiyoijua tuitumikie hiyo, wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule au yule muotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Na yule nabii au yule mwotaji wa ndoto na auawe, kwa kuwa amesema yaliyopotoka juu ya Bwana Mungu wenu aliyewatoa katika nchi ya Misri, akakukomboa katika nyumba ya utumwa, apate yule mtu kukupotoa katika njia aliyokuamuru Bwana Mungu wako uiendee.
Ndivyo utakavyouondoa uovu utoke katikati yako. Hapa Mungu anaonyesha wazi ya kwamba kwa kinywa cha Nabii Musa kuna watu ambao wanaweza kutokea na wanasema wanapata ndoto, na hiyo ndoto inakuwa ya kweli kabisa, inatimilika. Lakini ikiwa wanakuambia ufuate miungu mingine, utumikie miungu mingine, fanya angalisho, jua ya kwamba hao Mungu hakuwatuma. Hata kama mtu anaonyeshwa ndoto na ile ndoto inatimilika, isikutishe na kukuintimide uanze ufikiri ya kwamba pale pale anakuwa mtu wa Mungu au anakuwa nabii wa kweli. Hapana. Mungu anaweza kumuonyesha kile ambacho kitatokea hata kama yeye si wake, na kwa sababu anakuambia eti wende umwabudu Mungu mwingine au uende kinyume na mapenzi ya Mungu, jua ya kwamba huyo si mtu wa Mungu, na maneno yake aliyekuambia isikushangaze wala isikutishe. Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 2 inatuonyesha ni nini tunastahili kufuata kusudi tujue ya kwamba hata kama ndoto zinakuwepo, kuna njia ya pekee ambayo Mungu ametutayarishia ambayo ndiyo inatuongoza leo. Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili inasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa zamani hizi, mwisho wa siku hizi, amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Hata kama Mungu alisema nasi kwa njia ya manabii huko zamani, leo kila mtu anasema na Mungu kwa njia ya mwana wake. Sasa ni kwa njia ya mwana wake namna gani? Mbona hatumuonake yule mwana? Tunasema tunaongea na Mungu, anasema nasi kwa njia ya mwana wake namna gani? Tusikilize maneno ya mwana wake. Luka sura ya 9 mstari wa 26. Yesu mwenyewe anasema nini? Luka 9:26. Kwa sababu kila atakayenionea haya mimi na maneno yangu, mwana wa Adamu atamuonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wake na wa Baba na wa malaika watakatifu. Mimi na maneno yangu. Kumbe anasema nasi kwa njia ya mwana wake kupitia maneno yake. Na ndiyo maana ukikataa maneno ya Mungu, maneno aliyoyasema Yesu, elewa ya kwamba tayari hata kama unaona maono, hata kama unaota ndoto, hayo yote ni bure. Kwa sababu hakuna mtu atakayehukumiwa kulingana na maono. Hakuna mtu atakayehukumiwa kulingana na ndoto, lakini tutahukumiwa kulingana na maneno tuliyoyasikia. Yohana 12 mstari wa 47 hadi 48, Yesu mwenyewe anazungumzia tena jambo lile. Yaani Yohana sura yake ni ya 12 mstari wa 47 na 48, nayo inasema hivi: mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu. Maana sikuja ili nihukumu ulimwengu, ila niuokoe ulimwengu. Yeye anikatae mimi, asiye yakubali maneno yangu, anayemhukumu. Neno lile nililolinena ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho. Si unaona? Yaani Mungu anaweza kuonyesha maneno katika ndoto, ndiyo. Unaweza kupata ndoto nyingi usiwe na wasiwasi, lakini Mungu tayari amekwisha kukuonyesha njia ya wokovu kupitia neno lake. Yaani neno la Mungu, maandiko matakatifu, Biblia, tangu mwanzo hadi Ufunuo, ni njia tosha ya kuweza kukupatia uzima. Na ukifata maneno hayo, hata kama hukuona ndoto, utaokolewa. Ukifata maneno hayo, hata kama hukuona maono, utaokolewa. Ndiyo maana hatutakiwi kusubiri ndoto au kuacha maneno ya Mungu na kuzingatia ndoto. Leo watu wengi hawajali tena kwenda kanisani, hawajali tena kujifunza maandiko matakatifu. Wote wanasubiri tu, ngoja niende kwa nabii fulani anitabirie, ngoja niende kwa fulani aniotee ndoto. Na ukimweleza, unajua leo nimekuotea mubaya, ah, basi niambie imekuwaje, anaanza kuwa na wasiwasi maisha yake yote. Lakini Biblia inaonyesha wazi ya kwamba hata kama mtu atokee anakuambia mambo ya ndoto, hata kama mtu atokee anakuambia mambo ya maono aliyoyaona, usitishwe na hayo. Kama hafuate sheria ya Mungu, kama vile Kumbukumbu la Torati sura ya 13 mstari wa kwanza hadi 5 ilituambia, kama hafuate mawaidha au mashauri ambayo Mungu anatoa katika neno lake. Sikiliza Biblia inasemaje. Zaburi ya 119. Kuna watu wengi wanasema hapana. Siku moja niliulizwa na mtu ati, sasa pastor, mbona ndani ya kanisa yenu hamtabiri yake?
Mbone katika kanisa yenu hamujazakwe na roho? Yaani anawaza yeye kutabiri, yaani usimame useme wa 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 wa, wa uanze useme seme vyo unataka, au uchomoke tu useme Mungu amenionyesha hiki na hiki, hata kama hajakuonyesha, tunga tunga. Lakini sikiliza, naweza kukuambia neno, Mungu akitaka anaweza kunionyesha chochote, na kama hataki, maandiko matakatifu yananitosha. Zaburi 119, angalia mstari wa 155. Sa 55. Zaburi 119 mstari wa 155 inasema, wokovu u mbali na wasio haki, kwa maana hawajifunzi amri zako. Wokovu iko mbali na wasio haki. Eti kwa sababu gani? Hawajifunzi amri za Mungu. Yaani hata kama mtu anakuambia maneno mazuri ambayo yanatimilika kwa unabii wake, kama hashike amri za Mungu, hey, anakula kama anavyotaka. Hakumbuki kama Danieli alikataa kula najisi katika ikulu ya Babeli. Anavunja Sabato, hakumbuke ya kwamba Yesu mwenyewe ni Bwana wa Sabato na alishika Sabato kama desturi yake. Lakini anakuja anakuambia eti hivi na hivi ndio vitakuwa kesho, na kesho vinatokea vinakuwa vile vile. Hawakwambia umfuate katika kanisa yake au katika dini yake au katika imani yake. Angalia kwanza kama anashika amri za Mungu. Kama hazishiki, hata kama anasema maneno yanayotimilika, Biblia inasema wokovu iko mbali na yeye. Na angalia Zaburi 119 mstari wa 118 nasema, umewakataa wote wazikosao amri zako, kwa maana hila zao ni uongo. Hata kama yale aliyosema yalitimilika, lakini jua ya kwamba hila zake ni uongo. Mungu amemkataa. Amemkataa kwa sababu gani? Kwa sababu naye amekataa amri zake. Kataa vyangu nami nitakukataa. Anamkataa kwa sababu naye alikataa amri zake. Angalia Yeremia anaongezea kitu cha maana. Yeremia 23 mstari 28 29. Yeremia 23 mstari 28 hadi 26 na kenda inasema, nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu. Nitarudia tena. Nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu. Makapi ni kitu gani kuliko ngano? Asema Bwana. Je, neno langu si kama moto? Asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Yaani hata kama unaleta ndoto zako, neno la Mungu linaweza kuvunja ndoto, kwa sababu neno la Mungu ni kama nyundo, ni kama marto ambayo inavunja vitu vyote vipande vipande. Na ndiyo maana Isaya akawa wa mwisho kututolea tahadhari. Isaya anatuambia awe atatokea yeyote ule, awe nabii yeyote, awe nini yeyote atakayetokea, usitafute kumujua kwa njia nyingine. Njia yenyewe ambayo Isaya anatupatia ni hii. Isaya sura ya 8 mstari wake ni wa 20. Isaya 8:20 inasema, na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Yeyote atakayekuja na kandoto kake usikakatae, lakini angalia kama inatoka kwa Mungu. Na kenye kitakujulisha kwamba inatoka kwa Mungu ni nini? Aenende kwa sheria, jambo la kwanza, na la pili kwa ushuhuda. Ushuhuda, aenende kwa sheria na ushuhuda. Bila huo ushuhuda, yaani neno la Mungu na roho ya unabii, wala bila sheria ya Mungu, yaani amri zake, usiwasikilize hao, kwa kuwa hakuna wokovu kwao, au hakuna asubuhi kwao, yaani ufufuo. Yaani hao wakati wenye haki watakapofufuka kwa ufufuko wa kwanza, wale watabaki makaburini, kwa sababu hawakuwa na neno la Mungu. Na Biblia, nimekumbuka shairi lingine ambalo ni la maana pia kwako nikutolee nalo, ambalo ni kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Yohana wa kwanza sura yake ni ya 4 mstari wa kwanza inasema, wapenzi, msiiamini kila roho, Bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani, wametokea duniani, wametokea, si kwamba watatokea. Na ndiyo maana tumeanza leo kwa kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari wa kwanza kwamba Danieli aliota ndoto, na hiyo ndoto itakuwa muhimu sana kwetu katika siku hizi zinazokuwa mbele katika fundisho hili la Danieli. Danieli sura ya 7 ni muhimu sana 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 kwa wasomaji wa Biblia, na ninaamini ya kwamba kesho Mungu atakujalia uwe makini, uje unapokuwa hai kimwili na kiroho, uje unapokuja na masikio yenye kutahiriwa, ili upate kuangalia moja kwa moja nini Danieli aliiona, na tutaanza polepole na sehemu moja moja ya ndoto yake. Na hapo tumeona ya kwamba ndoto ya Danieli ayo itakuwa na maana yake halisi, kwani ni Mungu mwenyewe aliyempatia maneno, na tunajua kama ni Mungu aliyempatia hayo maneno kwa sababu Danieli alishika amri zake. Danieli alishika amri zake. Si mnakumbuka ya kwamba alikataa kujichafua kwa chakula najisi. Hata wataalamu wa sayansi, wanasayansi wanajua kama Danieli alikuwa na sheria, kwa sababu ukiuliza hata wanasayansi, alichagua kula legime akakataa wanyama. Na ukiuliza wanasayansi watakwambia kwamba legime na mafrui ziko za maana sana kwa binadamu kuliko wanyama. Kumbe hata sayansi inakubaliana na Danieli kile alichokifanya. Na Biblia ni vile vile. Biblia tuliona ya kwamba ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi yote sura ya 11 ukianza mwanzo hadi mwisho, ukiangalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 14 tangu mwanzo mpaka 21, utakuta ya kwamba Danieli alikuwa na sheria, alikuwa anajua hiyo yote kwa sababu aliijua tangu mwanzo. Na alijua katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza 29 ya kwamba wale waliokuwa na maisha marefu ni wale waliokula mboga na matunda na mbegu. Kumbe huyu alikuwa anashika sheria ya Mungu, na ndio maana ndoto yake itatufalia, na utaona ya kwamba kweli ilifalia ulimwengu na inaendelea kufalia ulimwengu. Mungu akubariki na akujalie kusudi upate kujua kupambanua ndoto ambazo unazisikia kutoka kwa watu, na ni nani anayekuletea hizo ndoto, ni mtumishi wa Mungu au hapana. Hata kama ndoto imetimilika, je, anashika amri za Mungu? Hata kama ndoto imetimilika, je, anaenenda sawasawa na maandiko matakatifu, yaani ushuhuda? Mungu akubariki na akujalie. Tukutane tena kesho ili tuanze hatua ya kwanza ya ndoto hii ya Danieli sura ya 7. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umetukubalia kuanza kiingilio hiki cha kutambua namna gani ndoto zinavyo wajia walio wako, na namna gani unavyozungumza na watu wako katika ndoto, na namna gani shetani pia anaweza kutumia watu hata katika ndoto za kubuni, za kutunga. Tunakuomba utuepushe na hayo, tupate kukufuata wewe na tupate kujua nini iliyo kweli yako, kwa jina la Yesu, amina. Ulikuwa tena na mtumishi wako mchungaji msaada wa Merimeri Decor kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni. Uendelee tena pamoja nasi katika safari yetu ya kutoka Ikulu hadi kisiwani Patmo. Mungu awe pamoja nawe.